الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا شبيه له ولا مثيل له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kufuata sunna na mwendo na desturi ambazo Uislamu umetufunza kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye manufaa katika nyumba zao mbili, nyumba ya dunia na ya akhera, kama kumcha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal muttaqin. Katika wiki zilizopita tulizungumza kuhusu fadhila ya saumu ya Ashura na tukazungumzia najatu nabiyillahi Musa wa halaku Firaun. Tukazungumza namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuokoa Nabii Musa na kumwangamiza Firaun, kitendo ambacho ni cha kufurahi kwa wenye imani ya kumwamini Allah na mitume wake. Na ndiyo maana kukawa kuna funga ya saumu ya Ashura kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya tukio kubwa kama hilo. Lakini pia tulielezea baadhi ya matukio yaliyotokea katika mwaka huo, katika siku hiyo ya Muharram, siku ya 10 ya mwezi wa mfungo 4 ambao unatuacha kidogo kidogo. Tukamuelezea mjukuu wake Bwana Mtume Muhammad Sayyiduna Al-Husayn, Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, Husayn ibn Fatimata binti Rasulillah. Husayn huyu tulokuwa tunamzungumzia ni mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad, mjukuu ambaye yalimpata mengi katika misukosuko, yalimpata mengi katika mitihani, lakini yalikuwa ni kipenzi cha Mtume. Na upate kujua kwamba hata vipenzi wa Mtume wanapata mitihani, hata vipenzi wa Allah wanapata mitihani. Na ndio maana katika hadithi yake Bwana Mtume Muhammad aliwahi kusema, ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu wenye mitihani mizito basi ni mitume. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu wenye kuonjwa sana ni mitume wa Mwenyezi Mungu.
Kisha ikaendelea hadithi ya Mtume akasema, thumma al-amthal fal-amthal, kisha wanaofuatia kwa mitihani mizito ni mfano hao mfano hao. Yaani kila anayekuwa mzito katika imani yake, thabiti, akiwa kama Mtume na yeye katika kujifananisha kwake, na mitihani yake itakuwa mizito. Sasa likulli mihnatin minha, lakini kila mtihani una zawadi zake, una faraja zake. Na idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mtume anasema Allah anapowapenda watu huwapa mitihani mbalimbali. Kwa hiyo mitihani sio sababu ya kujiona mwanadamu kwamba unachukiwa na Allah. Huenda ikawa mitihani yako ndio sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anataka kukupa daraja, anataka kukupa zawadi, anataka kukusamehe baadhi ya mambo, anataka kukunyanyua. Sababu nyingi tu za kupewa mitihani kutoka kwa Allah. Njoni tukimalizie kisa hiki adhim ambacho kilitokea katika mwaka wa 61, yani miaka 50 baada ya kufa Mtume Muhammad. Mtume alikufa katika mwaka wa 10 Hijria. Tukio la kuuawa kwa Hussein lilitokea mwaka 61 Hijria, baada ya mengi kupita. Na natoa habari hizi ili vijana wetu wapate kuisoma historia yetu, na hususan historia baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imehujumiwa sana na matukio mengi yametokea leo. Ukaja ukawasikia watu akitajwa sahaba katika baina ya masahaba fulani huwa wanalaaniwa, ni kutokana na kuchafuliwa historia ya Waislamu. Na matukio haya tunayoyazungumza haya leo, ukiingia katika history ambazo Waislamu bila kujua au kwa kupotoshwa kwa maksudi imewapelekea mpaka kuwachukia baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, hususan sahaba wa Mtume Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Sisi ahlus sunnati wal jamaa, masahaba wa Bwana Mtume tunawaheshimu sana, kwa sababu kutia dosari sahaba wa Mtume ni kutia dosari mpaka utawala, mpaka mapenzi, mpaka maamuzi, mpaka elimu, mpaka upendo wa Bwana Mtume Muhammad. Huyu Muawiya ibn Abi Sufyan amekuwa victim, amekuwa muhanga wa matukio mengi ambayo leo katika ulimwengu tunayaona, mashambulizi makubwa makubwa, mitusi minono minono, kutokamana na historia ambazo zimechafuliwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hiyo ni bora watu wakiisoma historia wajue wanaisoma historia kutoka kwa nani, wapokezi wake, sihatahu au sukmahu, au vile ambavyo wewe utakavyoipelekwa katika kuingizwa chumba cha historia za Kiislamu, ni wajibu wako utambue sahihi na isiyokuwa sahihi. Muawiya ni miongoni mwa masahaba wema wa Bwana Mtume Muhammad, na katika upande wa siasa alikuwa hodari, alikuwa mtawala ambaye hikma, elimu, busara zilikuwa zikitawanyika kutoka katika pande zake zote. Siku moja Abdullah ibn Zubair, vile vile sahaba wa Mtume, mwana wa Zubair ibn al-Awwam, alimwandikia Muawiya barua kali mno, kwa sababu shamba la Abdullah ibn Zubair lilikuwa limepakana na shamba la Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Siku moja Abdullah ibn Zubair akawaona wafanyakazi wa Muawiya wanaingia ingia sana katika shamba lake, wanapita pita sana, na hili lilikuwa linamkera. Walikuwa wakimkera kwa njia moja au nyingine katika shamba lake yeye. Basi akaandika barua Sikilize nasi ya barua ya Abdullah ibn Zubair kumwandikia ndugu yake Muawiya, kama ya Muawiya, ya Muawiya, hii siyo ya Amir al-Mu'minin, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa Waislamu. Ya Muawiya, we Muawiya, inna rijalaka qad dakhalu ardi, wafanyakazi wako wanaingia shambani kwangu, fanhahum an dhalik. Barua hii ikikufika, wakataze wafanyakazi wako kuingia katika shamba langu. Wa illa, na kama hutofanya hivyo, sayakunu li ma'aka sha'nun, kati yangu mimi na wewe kutatokea jambo. Ile barua ilikuwa ni kali kwa kweli, na akaichukua Muawiya akaisoma, akamwita huyu mwanawe Yazid ibn Muawiya, akamwambia hii barua inatoka kwa Abdullah ibn Zubair, ingekuwa wewe ungejibu nini? Unasemaje? Namshauri mwanawe, namuuliza unasemaje kuhusu hii barua? Mwanawe akapanda hasira na ghadhab pale pale, akamwambia irsil lahu jaishan, baba mtumie jeshi, mtumie jeshi, wewe unalo jeshi kubwa. Arsil ilayhi jaishan, mtumie jeshi, awwalahum indak wa akhirahum indak, jeshi ambalo askari wa mwanzo atakuwa kishafika kwa Abdullah ibn Zubair, wa mwisho bado yuko Syria kwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Yani jeshi hilo, Muawiya yuko Sham, Damashq, Abdullah ibn Zubair yuko Hijaz, Makka na Madina. Anaambia mtumie jeshi huyo, jeshi aramram, awwalahum inda wa akhirahum indak. Wa mwanzo katika wanajeshi kishafika Maka, lakini wa mwisho hajaondoka, yuko Syria. Muawiya akacheka, kisha akamwambia ya bunayya, hal min afdal min dhalik, ni kuonyeshe bora kuliko hilo. Sasa anamtia shule mwanawe kumsomesha watu wanaongoza vipi. Nikuambie bora kuliko hilo? Ambia ni lipi? Sasa andika barua, andika, andika hivi: amma ba'd faqad wasalani kitabu waladi hawariyi rasulillah. Andika hivyo. Ma baada ya hapo nimepata barua ya mtoto wa mpenzi wa Mtume Muhammad. Manake Zubair ibn al-Awwam alikuwa akiitwa hawariyu rasulillah. Hawari yani kama sahabi rasulillah, kipenzi chake. Kwa andika hivi, nimeipata barua ya kipenzi cha Mtume Muhammad. Walaqad saani ma saahu, na kimeniumiza kile kilichomuumiza yeye, kilichomkasirisha Abdullah ibn Zubair, hata mimi kimenikasirisha. Fa innal arda, anasema fa innal arda, hakika hii ardhi ambayo sisi tunaitumia dania, ni kitu duni sana, tusipigane kwa sababu ya ardhi, maana siku moja sisi tutatiwa humo humo na itatubana hiyo. Na hapa ndipo tunapopeleka mizozo ya ardhi, tunapoipelekea mizozo ya ardhi mafunzo aina hii ya wenzetu waliopita kabla yetu, na wenye kuzozana juu ya hayo, wenye kuuana juu ya viwanja, wenye kurogana na wakafungana na wakamalizana kwa sababu ya ardhi. Angalia solution aliyoitoa Muawiya kwa ndugu yake Abdullah ibn Zubair, na wote ni masahaba wa Mtume. Anasema wasalani kitabu waladi hawariji rasulillah inna hadhihi al-ardha, hakika ardhi hii ni ardhi dania, duni. Fa ardhi, shamba langu mimi, kulluha, lote. Ikikufika barua yangu hii Abdullah ibn Zubair, fahiya hadiyatun laka wa liman alaiha, fahiya hadiyatun laka, ardhi kulluha wa man alaiha hadiyatun laka. Ikikufika barua yangu hii, tambua kuanzia wakati huo ardhi yangu mimi na wafanyakazi wangu wote waliomo shambani na mitende na mimea yote iliyokuwemo itakuwa zawadi yako kuanzia leo. Abdullah ibn Zubair alipoisoma barua akafahamu.
Kwamba sikupaswa kuandika maneno makali kama yale. Akabadilisha, kaandika barua nyingine ya upole kuliko ile. Huyo alikuwa Muawiya ibn Abi Sufyan. Yazid ibn Muawiya ndiye aliyekuja baada ya babake, na mambo ya Husaini tunayoyazungumza yalikuwa katika kipindi cha huyu bwana. Ndugu zangu, Muslim ibn Aqil sasa hivi yuko Kufa, amekuja kwa barua zilizokuwa akitumiwa Hussein kwamba njoo na sisi hatusali Ijumaa na kiongozi. Kiongozi wao pale alikuwa ni Nu'man ibn Bashir, alikuwa ndo gavana wa Kufa, lakini sisi tunakutaka wewe ibnu binti Rasulillah uwe mtawala am, sio Yazid ibn Muawiya. Kwa hiyo na barua hizi zikikufika, tambua kwamba tunakuhitaji. Katumwa Muslim ambaye ni cousin wa Husain, Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, yule ni Husain ibn Ali ibn Abi Talib, ibn ammi yake. Akafika kuhakikisha, kufika tu wakambai Husaini watu 18,000 kama anavyosema Imam Tabari katika history, watu 18,000 wakambai Husain kupitia kwa nani? Muslim. Watu 18,000 ni watu wengi sana. Pale pale Muslim ibn Aqil akaandika barua. Barua isikilizeni vizuri. Anasema hivi katika barua, amma ba'du fa inna ar-ra'ida la yakdhibu ahlahu, kiongozi hadanganyi watu wake. Muslim anamwambia Hussein, kiongozi hadanganyi watu wake. Nimefika Kufa, nimehakikisha kwa macho yangu niliyoyaona ni kweli, watu wa Kufa wamekubali, na hapa nimechukua vote, kiapo cha utii kwa watu 18,000, kulluhum ma'ak, wote wako pamoja nawe. Fa idha wasalaka kitabi hadha, ikikufika barua yangu hii, fa asri' bil iqbali ilay, njoo haraka Husaini. Fa inna an-nasa kullahum ma'aka wa laysa li ali Muawiyata, laysa lahum fi ali Muawiyata ra'yun wala hawa. Nasi ya kitabu ilikuwa inasema ikija barua haraka njoo, hawa watu wako na wewe, hawana shughuli yoyote kwa kizazi cha Muawiya, hawana mapenzi yoyote kwa watawala wengine wowote, wanakusubiri wewe. Watu 18,000 nimewaona. Baada hapo niliwaambia kwamba aliuzuliwa kiongozi wa pale alikuwa akiitwa Nu'man ibn Bashir, akaekwa gavana mwingine Jabbar Taghiya, jina lake Ubaidillah ibn Ziyad. Na maji yalichafuka sana kupitia kwa bwana huyu, mambo yaliharibika sana. Aliingia Kufa akiwa amejifunga ninja, kila anapopita watu wakajua Husaini yule alituambia kwamba Muslim anakuja, kisha ingia ndo huyo. Sasa kila anapopita alikuwa akiambiwa assalamu alaika yabna binti rasulillah, assalamu alaika yabna binti rasulillah. Kumbe sie. Akafanya juhudi zake, akapeleka majasusi kwenda kutizama Muslim yuko wapi, na jasusi alikuwa akiitwa Maqal. Huyu alikuwa na pesa, akaenda nazo akawapelekea kwamba hizi piganeni na adui yenu na mimi niko pamoja nanyi kwa sababu nawapenda Ali Baiti wa Bwana Mtume Muhammad. Huyu alikuwa akipeleka habari zote kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Nikawaambia kwamba nyumba aliyoshukia Muslim ibn Aqil ilikuwa ni nyumba ya Hani ibn Urwa. Tukafika pahali kwamba Hani ibn Urwa akaitwa mbele ya Ubaidillah ibn Ziyad, akamwambia mlete Muslim ibn Aqil. Akasema Muslim ibn Aqil simjui alipo. Akamwambia unamjua? Ubaidillah, unamjua? Yupo Muslim ibn Aqil. Akamwambia sijui alipo. Akamwambia unamjua? Akamwambia sijui unazungumzia nini. Ubaidillah akamwambia Maqal, toka. Alikuwa amejificha pale, toka. Yule bwana alopeleka hela akajitia na yeye ni mpenzi wa Ali Baiti, akawa anashinda pale, anaondoka usiku. Njoo elezea kila kitu. Hani ibn Urwa alipomuona Akajua mambo yangu yote yako wazi. Huyu bwana kweli alikuwa na sisi 24/7, yuko pale, anajua kila kitu. Akaambia sema kila kitu. Hajasema kitu Hani akajua huyu anajua kweli na habari zote ziko hapa, mimi niko uchi sasa hivi, zinajulikana habari zangu. Akamwambia nitakuambia ukweli.
Ukweli gani? Akamwambia
Innahu jaa binafsihi wa alqa nafsahu fi baiti. Muslim ibn Aqili sikumuita, alikuja mwenyewe akajitupa katika nyumba yangu, na mimi sikuweza kumfukuza, amekuwa mgeni wangu, lakini sijamuita wala sijamualika. Akamwambia basi mfukuze, akhrijhu, mfukuze. Akamwambia wallahi lau kana tahta qadamayya lama rafa'tuhu anhu, siwezi kumfukuza, hata angekuwa chini ya mguu wangu nisingeunyanyua mguu wangu nikamtoa. Siwezi kumfukuza mtu amekuja kwangu nyumbani kwangu, amekuwa mgeni wangu, lakini yupo kwangu kweli. Akamwambia kamlete. Akamwambia siwezi kumleta, najua mtamuua. Akaamrisha jeshi lake, kamchukueni Muslim ibn Aqil nyumbani kwa Hani ibn Urwa. Muslim akaenda akachukuliwa, Wakati yuko ndani ya nyumba ya yule bibi kizee ambaye alimwomba maji, anasikia farasi nje ya nyumba, akajua nimevamiwa. Akanyanyua upanga wake, siwezi kukubali kuondoka hivi hivi, lazima nitaondoka na mmoja, wawili, watatu. Vita vikaumana pale, Muslim akazidiwa, lakini na yeye akawa bado anapigana sana. Wale wakaona atatupa shida sana huyu Muhammad ibn al-Ash'ath, askari katika askari wa Ubaidillah. Akamwambia Muslim, laka al-aman, tumekupa amani, hatukupigi, hatukuui, hatukupigi vita, jisalimishe tu, tutakuchukua tuongee hizi habari. Mmenipa amani. Na wakati mtu akiambiwa hivyo, manake hakuna tena vita. Basi mimi mwenyewe ni jirani yako, nitakuprotect, nitaongea na kiongozi, hutouawa, utakuwa salama. Muslim akakubali, akaacha kupigana nao. Wakamchukua. Wakati wanamchukua tu wakamnyang'anya upanga. Muslim akahisi kuna habari mbaya, akasema hadha awwalul ghadr, hii ndiyo mwanzo wa khiana. Mmeniambia niko katika amani, mbona mnaninyang'anya upanga wangu? Wakampeleka, wanaambia mnampeleka wapi? Tunakupeleka kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Machozi yakaanza kumiminika. Wanamwambia unalia nini? Mwenye kutaka hili jambo hawezi kutokwa na machozi kama unavyotoka machozi wewe. Asema najua mnaenda kunimaliza, lakini kinachoniliza sio kwamba nalia kwa sababu ya hali ambayo mmenikamata, nalia kwa sababu nilipeleka barua kwa Husaini, Husaini anakuja. Jambo hili ndugu zangu lilitokea baada ya Muslim ibn Aqil. Hani ibn Urwa alipokamatwa pale, aliwaita watu waliombai 18,000, na inasemekana ilizidi idadi yao mpaka wakafika 40,000. Watu 40,000 ni jeshi la kutosha. Wote wakakusanyika kwa Muslim ibn Aqil. Akawaambia tuivamie sasa nyumba ya Ubaidillah ibn Ziyad tummalize. Watu wakatoka. Ubaidillah ibn Ziyad akasikia kwamba nyumba imevamiwa, watu wanapiga matakbiri, akajifungia milango, hana uwezo. Lakini tizama kilichotokea. Hawa watu 40,000 hawa, ikawa ananyanyuka mmoja mmoja, anakimbia mmoja mmoja kwa kushawishiwa na kupewa hela. Akabakia Muslim na watu wachache sana, mpaka sala ya magharibi inafika, kiza kinaingia, watu 30 unawahesabu. Akaingia katika mlango wa kutaka mashambulizi na watu 10. Alipofika mbele kidogo, akahisi nyuma yake hakuna mtu yoyote, wote wamemkimbia, amebaki peke yake, na yeye ni mgeni. Ndio akawa anarandaranda katika mji wa Kufa, akamalizikia kuingia katika nyumba hii ambayo alikuja kutekwa na watu wa Ubaidillah ibn Ziyad. Kufikishwa njiani, anamwambia aliyemkamata, nifanyie favor moja, uktub ila al-Husayn, muandikie barua binti, mwana wa binti wa Mtume Hussein, mwambie laqad raaitu musliman Nimemuona ndugu yako Muslim ibn Aqil fi aidi alqaumi asir, amekamatwa ni mateka. Sasa ikikufika barua hii, anaogopea ukienda utauawa. Farji bi ahlik, rudi zako. Fa inna alqauma, hawa watu, hum ashabu abika, ndo wale wale watu wa baba yako Ali ibn Abi Talib, ambaye kana yatamanna almauta lifiraqihim au alqatl. Walimpa tabu hawa Ali ibn Abi Talib mpaka akatamani kufa ili aepukane na balaa zao. Ndio hawa hawa nimeona nimebaiwa na watu 18,000, jeshi la watu 40, mwisho wameniacha peke yangu, na mimi nishakuandikia barua kwamba njoo, kila kitu kiko sawa. Lakini hawa watu la yaghurrannak, wasikughuri tena, la uhuda lahum, hawana ahadi. Inna ahla alkufati kadhabuka wa kadhabuni wa khadhaluka wa khadhaluni, wamekisema cha uongo, wamenena uongo, wamekudhalilisha, wamenidhalilisha mimi, ni waongo. Walaisa likadhibin rai, na mtu muongo hana rai yoyote. Andika barua hii imfike Hussein, ndicho kinachoniliza, watakuja kuuawa watu bila hatia yoyote. Sina watu huku, hana watu huku, ni waongo hao. Barua kweli ilimfika Hussein, lakini Hussein ashaondoka zake Maka, kwa sababu aliondoka siku ya 8 ya mwezi wa Dhulhijja, yaumu tarwiya, watu wako haji, yeye akamaliza ibada yake kwa kufanya umra, akaondoka zake Maka, na watu wakamwambia usiende kule, lakini hakukubali, akasema nishaazimia nitaondoka. Akaondoka na watu wake.